Simu zenye zimekuwa zikiharibu boma za watu. Hata wewe pastor na ni mhubiri.
Sikiza, ile heshima nimekupatia, naona unataka kufanya mchezo.
Mimi pastor, mimi sipendi kuheshimiwa. Unaniheshimu kwa nini?
Okay, ndio maana unaharibu nyumba yangu, kwa sababu hakuna heshima.
Unaniheshimu kwa nini? Naharibu nyumba yako.
Zile zinatumiwa.
Mtu akishindwa kuchunga boma zake, eh?
Kuchunga nini?
Asilaumu Natasha.
Kuchunga nini? Na hata unajua ako na mtoto, unajua hata ako na mtoto na Karo, unajua kushinda gani?
Hii ni mpango mko nayo. Hii ni mpango. Mtoto mgani? Mtoto mgani? Umeshindwa kulea watoto wako sasa unakuja kusema watoto ni wa wenyewe.
Kushinda gani?
Ndio naweza kuwekelea hii mikono hivi uokoke.
Hey! Ni ya umalaya.
Sio wewe.
Hiyo kumwekelea
Wewe hakuna kitu unaweza.
Wewe
kuisha maneno
Ati hizi nini umebeba kwa hii bagi yako?
angalia, ona, wewe ona gani?
Uko wapi? Huyu unamjua?
Huyu ndio Natasha.
Huyu ndo Natasha. Natasha, songa hapo. Unasimamia mbali ni nini?
Ah, mimi mnanisumbua.
Patrick, unajua mambo inaendelea kuhusu mke wako na mambo ya title deed. Ndio huyu. Mpeleka awambie mbona ali connect Karo na bwana. Karo na bwana ya huyu na mambo ya title ziko wapi?
Natasha.
Patrick ndio huyo.
Natasha.
Mimi hapa ni kuwaunganisha mjue venye mtasaidiana mpate mambo yenu. Hapo hatupembelezani.
Yaani hadi wewe pastor.
Unasema hadi mimi na wewe umechukua bibi yangu Natasha.
Yaani hadi wewe pastor unashirikiana na huyu mama.
Si kushirikiana.
Mniharibie jina.
Sikiza. Moja, Karo anatumia wewe ama unamtumia kupata vile mnapata.
Mimi situmii mtu.
Ya pili, wewe ndio umeunganisha Karo kuchukua ndugu yako.
How sure are you?
Kajua yamu na hata messages hata alisema hata zingine ziko kwa simu yako.
hata aibu hakuna.
Messages gani hizo mnasemea?
Aibu, aibu.
Messages za mapenzi.
Ah,
Messages gani hizo mnasemea? Yaani nyinyi mnaamini mambo ya masimu.
Wewe unajua vizuri sana mimi heshima ile
anko,
Mnaelewa
nimekupatia.
anko.
mambo ya masimu.
Ah,
Simu zenye zimekuwa zikiharibu boma za watu. Hata wewe pastor na ni mhubiri.
Sikiza, ile heshima nimekupatia, naona unataka kufanya mchezo.
Mimi pastor, mimi sipendi kuheshimiwa. Unaniheshimu kwa nini?
Okay, ndio maana unaharibu nyumba yangu, kwa sababu hakuna heshima.
Unaniheshimu kwa nini? Naharibu nyumba yako. Naharibu nyumba yako mimi.
Kwa sababu hauna heshima ndio unaharibu nyumba yangu. Sasa kitu ya kwanza, Karo ana claim kuna documents, na hizo documents zinaonekana wewe ndio uko nazo.
Mimi naharibu nyumba yako.
Hata ile budget nampenga peleka kwa mama yake, nimepata habari wewe ndio unakulanga.
Hey, hey, hey. Hey.
You can imagine.
Nimeamini siku hizi watu wamekuwa wazimu.
Sikiza, sikiza, nikuulize swali rahisi, nikuulize swali rahisi.
Yaani mimi documents.
Karo, hujui Karo kenye anafanyanga?
Hey, labda uniambie si wewe ndiye bwanake.
Ah, ngoja, haujui Karo?
Si wewe ndiye bwanake.
Okay, hata ngoja, na ikipatikana hizo message umeandika vizuri, unamwambia unajua vile inafanyanga.
Mimi hatukaangi nyumba moja na Karo. Hatukai nyumba moja na Karo.
Usijaribu, ukienda bila kuniambia utaona. Na hiyo pesa uniletee na hiyo budget. Alipeleka wapi?
Wewe wacha wewe.
Si wewe ndio Tasha? Natasha, nikuulize swali rahisi.
Saidi niulize, uliza.
Wacha nikuulize, hata aibu hauna. Wewe unaweza chukuaje Karo umpatie ndugu
mtoto wa sister,
Karo, mimi
yako?
mtoto wa sistake
nichukue Karo. Karo ni mtoto.
Umpatie ndugu yako.
apatie ndugu
Alafu
Karo mtu ako over
yake.
kuharibu, sikiza, kuharibu unamtoa kwa Bwana.
18. Karo ako over 18, mtu ako ameolewa. Mimi ni mtoto kwa nimpeleke wapi?
Hizo nguo anavanga, hizo nguo anavanga ndio umemnunulia.
Nimuoe. Nimpeleke nimuoe, nimtoe kwake nimuoe mimi.
Ah, wewe unamwonyesha kuvaa hizo nguo.
Mimi siwezi muoa, namuonyesha. Kwani yeye ni mtoto?
Ni yeye.
Karo ni mtoto.
Tunaona hata hivi na yeye anamuonyesha.
Karo ni mtoto. Karo ni mtu mzima ako na akili zake.
Uko na documents.
Mtu anaenda kuolewa ana akili zake.
Uko na documents za shamba yote huyu.
Sina.
Mama, nikuulize wewe, uliconfirm?
Nilikonfirm asiko kwa nyumba.
Hivyo ndio mnapanga watu.
Ata. Na mimi ndio nilikuwa nimepewa na mzee na nikaiweka.
Kile kinanishangaza mimi nakuheshimu, ukiniuliza jambo huwa nakusaidia.
Hii mchezo nimeijua.
Pastor nataka hivi na kushughulikia, pastor naenda hivi Imekuwaje ukule hizo pesa za haramu kwa njia hiyo ya kuchukua msichana ambaye ni mke wangu pena?
Hata sikuwa na expect pastor kama wewe uongee hivyo.
Yes, imeniumiza na iko kwa mtandao na hii maneno yote ni kwangu.
Na nilijua tu, Hawa ni wale mapasta.
Ngoja,
Atakosa kuongea
Nilijua tu.
sikiza, sikiza kwanza.
aje kama mto bibi yake ako nje saa hii ni kwa sababu yako.
Ni siku ngapi?
Mimi mnanilaumu juu ya manyumba za wenyewe.
Ni wiki. Ah,
Wewe ndio uliharibu.
Mtu akishindwa kuchunga boma yake, msiniletee.
Karo lazima tamtafuta kuja.
Msiniletee.
Si uko hapa? Karo utamtafuta. Alafu ya pili. Ya pili? Ya pili unafanya mabaya.
Nini nimefanya?
Huwezi chukua mjomba.
Nini nimefanya?
Huwezi chukua mjomba upatie bibi ya.
Hey, hey, hey.
What are you doing?
Mtu akishindwa kuchunga boma yake, msilaumu Natasha.
Wewe shika tingisha kichwa yako hivi, tingisha kichwa yako hivi Natasha.
Oi, mtu akishindwa na
Uniambie kichwa,
Ako sawa,
boma zake asilaumu Natasha.
hiyo kichwa iko na akili ama iko na maji?
ni kama anatumianga madawa zile
Fanya hivi.
Mtu akishindwa kuchunga boma zake,
zinatumiwa.
Kuchunga nini?
asilaumu Natasha.
Kuchunga nini? Na hata unajua ako na mtoto.
Hii ni mpango mko nayo. Hii ni mpango.
Unajua hata ako na mtoto na Karo.
Mtoto mgani? Mtoto mgani? Umeshindwa kulea watoto wako sasa unakuja kusema watoto ni wa wenyewe.
Unajua? Kushinda gani? Kushinda gani? Gani?
Umeshindwa kulea watoto wako unasema Karo ako na watoto wa watu.
Gani wewe? Sikiza.
Na hii ni kitu anajua, hii na doubt surely.
Sasa uone vile anaangalia. Anajua, anakataa tu.
Mimi niko sure na kitu nasema, sijui.
Huyu anajua.
Hii ni kuwekelewa, hii mambo ya kuwekelewa.
Natasha, the way you are behaving, una behave kama mtu hajafikisha
You're not behaving good. As if you are.
Ah, hii mambo hata mna by the way hata mnanibo.
miaka 30. Una behave like mtoto wako under 18.
By the way hata mnanibo, hata
Surely.
Sikia.
naweza toka hapa na niwaache.
Unaenda wapi?
Uende wewe, hebu
Naweza toka hapa na niwaache.
Haujamaliza maneno.
Juu hizi ni story gani?
kuja hapa. Maana mambo hata nini hatujaongea na Natasha.
Mimi ni mtu nakuanga na shughuli
Waweza
Sikiza.
zangu. Mimi mambo za maboma mimi
enda aje?
Sikiza, sikiza, sikiza.
sijui. Mambo za madoa.
Si
Na nilisema
Listen.
ujue ukiwa
tu, niliambia Karo, nilimwambianga siku moja, ndoa ni scam.
Uh-uh. Listen.
Na hakusikia, anaenda kuolewa na pasta, pasta nini?
Listen. Oh, kwa sababu unaharibu ndoa.
Pasta mgani huyu?
Oh, hiyo ni wivu.
Pasta, pasta, pasta.
Ulisikia alioleka na nini na pastor ndio sasa
Si ulisikia? Ninamzungumza.
Pastor, pastor my foot.
nini.
Unasikia?
Pastor.
Unasikia?
Mimi siwezi olewa na mapasta.
Sasa huyu
Akujaga. Sasa mmepanga na huyu pasta, mmepanga hiyo ndio ni mpango
Sasa si hiyo tabia sua.
nimegundua kitu.
mko nao na pasta, si ndio?
Huyu
Hiyo ndio mpango mko nayo na pasta.
Nini mbaya?
Hiyo ndio mpango mko nayo na pasta.
Okay. Kuna kitu unakulanga
yeye ndiye anafundisha Karo malaya huyu.
Pasta, pasta
inakuharibikia.
Huyu mtu anafundisha Karo tabia mbaya huyu.
wa wapi? Pasta umalaya wewe unajua umalaya ni kusema nini wewe?
Eh? Umeolewa, wewe, ndio maana una mume.
Unajua umalaya ni kusema nini?
Usifanye hata nikuongeleshe mbaya.
Mume ni nini?
Unaona? Si unaona sasa?
Mume ni kusema nini?
Hata jui mume. Ndio anapeana mabibi za watu kwa wanaume.
Mume ni kusema nini? Mume ni kusema nini? Ukiharibu ndoa yako usinilaumu mimi.
Sheria itakupata, ngojea.
Sheria gani? Ni sheria gani hiyo?
Utajua umecheza na mtu mbaya. Ikipatikana ni wewe. I'm telling you the truth. I will take it far.
What will you do?
I will take it far.
Utafanya?
I will take it far.
Utadu? Utafanya?
You won't believe.
Utadu?
You don't know me. You don't know me.
Utafanya nini?
Nini?
Utafanya nini? Usinishike wewe.
We, wacha
You don't know me. I
Usinishike.
nikwambie,
will take you far.
Usinishike.
wacha nikwambie Natasha,
Unanishika nini?
I will
tafadhali.
Hii ni mambo
Kuwa na
take you far.
mmenipangia.
heshima, kuwa na heshima.
Heshima nini?
Huyu mwanamke hana
Kuwa na
Heshima
heshima kidogo.
heshima.
kwa watu wenye hawaniheshimu. Niheshimuni kwanza ndio niwaheshimu.
Amechukua msichana, amepeana. Amechukua mali ya bwana yako, anakula.
Nachukua mali ya bwana yake nipeleke wapi?
Napeana, imagine napeana chakula iende kwa dada
Wewe kwanza mwanamke
Kazi
yake, anakula.
wewe tunakujua, umekuwa ukijifanya
anawekewa, kazi anawekewa anaharibu.
Anaharibu.
umekuwa ukijifanya
Kazi anawekewa anaharibu.
Anakula.
malaika.
Ndio upate time ya kwenda
Umekuwa ukijifanya
Kusurura kwa wanaume.
kusurura kwa wanaume.
malaika wewe, tunakujua.
Bana.
Mambo
Sikiza.
Tunakujua.
ya wanaume, mambo ya wanaume itakufikisha mpaka
Sasa mmeshikana na huyu,
Change
wapi?
mmeshirikiana na huyu sasa.
33 years ni miaka enough.
Afadhali mimi kuliko mapasta wenye wanavaa masuti, eh?
your thoughts.
Na wamejaza umalaya.
Change your thought. Change your thought. Change your thought.
Nyie hata ndio mnajua umalaya mahali umefika, nyinyi mapasta.
Ndio maana hutaolewa. Yaani nikwambia hutaolewa.
Kwani wewe ni Mungu? Are you God?
Hutaolewa.
Wewe ni Mungu?
Kama Mungu ataruhusu aje uolewe na unapeana wasichana wenye kwa ndoa kwa
Hauwezi ni kasi. Wewe ni Mungu?
Hiyo tabia
wanaume,
Wewe ni Mungu?
ndio itazuia.
hiyo tabia itazuia.
Wewe si Mungu.
Ndio hiyo sasa nilikuwa
Hiyo tabia ndio
Unazuia nini?
namaanisha.
itazuia.
Unazuia nini?
Hii itazuia
Kwa mzuri.
Wewe kwa sasa nilikuwa nimesikia stori
kupata
Yaani
zako siku
bibi.
imagine ati anakuja kwangu, anakuja kwangu, anakula, anafanya nini?
ingine wewe. Nyinyi ndio mnaanikwa siku hizi mapasta. Umeshindwa kulea bibi yako, umeshindwa kulea bibi. Ndio ukuja kulaumu Natasha hapa.
Kumbe dawa ati nachukua na nipeleke.
Umeshindwa kulea bibi.
Tutakupata.
Umeshindwa kulea na watoto wako uanze kuwekelea watu wengine.
Tutakupata. You will know who I am. You never know me.
Na kungoja, sikuogopi, sikuogopi, sikuogopi.
You have, let me tell you, let me tell you. You have never
Hata mlete hawa, siwaogopi. Siogopi mtu mimi.
who wait.
Siogopi mtu.
Wache patikane ni wewe. Saa hii siwezi react maana
Ati pastor. Pastor my foot. Mumashirikiana na huyu mama hapa. Hypocrite.
na ana
Wacha
Tunakujua,
message.
ndio, wacha saa
tunakujua hypocrite.
Kumbuke ana message.
mnanijua mkiwa na nani?
Wewe by the way hata tunajua.
Wewe ndio unanijua, lakini si mnanijua.
By the way hata tunakujua. By the way tunakujua.
Wewe ndio unanijua.
Tunajua. Tunajua mahali ulipeleka
Wewe si wote.
Wewe ndio unanijua.
brother yetu. We know you. Tunajua.
Nakuambia wewe ndio unanijua, lakini si hawa wananijua.
Unajifanyanga ati unajua kuomba. Hakuna maombi unajua kuomba. Hauombangi wewe.
Oh, sababu ndio maana unakuja una incite mtoto
Afadhali mimi kuliko mtu anavaa ngozi ya kondoo anajifanya hapo mzuri. Wewe na saa hiyo mtu ni
Kwa hivyo afadhali wewe unajulikana kama maraya wa kuchukua wanaume wengine suari mtoto wa sistako, kwani hauna aibu?
Sijaiona hiyo.
afadhali mimi.
Kwani hauna aibu?
Wewe unajifanyanga mzuri sana, si ndio?
Afadhali wewe.
Wewe unajifanyanga
Wewe na shetani ni tofauti.
Mimi sijifanyi, mimi niko vile niko.
mwanamke mzuri sana. Tunawajua, tunakujua.
Mimi ni mimi, ni vile nivyo.
Tunawajua.
Mkiwa na nani?
Sasa juu uliona brother yangu ako na mali sasa ukaona sasa umefika, si ndio? Ukaona umefika.
Siku hata hiyo mali amepata tukiwa na yeye.
Haujafika my sister, hujafika my sister.
Na nakuuliza ndio, sikatai.
Huyu ni ndugu yangu tumezaliwa na yeye.
Sijafika sababu bado tuko kwa njia.
Damu moja.
Ndio nakwambia sikatai, sikatai.
Damu moja. Na hakuna siku utawahi tutenganisha.
Ndio nakwambia hata muwe damu moja.
Utawahi tutenganisha. Ulete Karo, ulete nani, hautawahi tutenganisha.
Mimi ndio najua in and out.
Hata uite dunia yote, uite social media, uite nini, hamtawahi.
Hata mamake hawezi mjua vile namjua.
Unamjua nini?
Kwa sahihi vile hako ni mimi namjua.
Unamjua nini? Unamjua nini?
Namjua kama mwanaume wangu, kama bwanangu, namjua hii, namjua.
Haumjui. Haumjui.
Sasa kuwa damu si kumaanisha ukuje utenganishe sababu sisi si damu moja, but tunashikanisha na mapenzi.
Najua tu, tunawajua, tunajua type yako. Type yako naijua.
Huyu mama.
Type yako naijua.
Taibu ni gani?
Uliangalia brother yangu ukaona ako na hapa.
No, tafadhali amepata hiyo mali yote tukiwa na yeye.
Lakini hebu nikwambie, hutatukalia, hautakalia boma yetu. Hautatukalia, hautatukalia.
Nakwambia hiyo mali yote amepata tukiwa na yeye. Ni kweli ama si kweli?
Eh. Wewe kwanza ni kuenda utaenda wewe. Mkiwa na huu pastor.
Kwa hivyo hiyo ndio njia ulikuwa nayo. Hiyo ndio njia ulikuwa nayo.
Mnaniwestia time. Imagine nilikuwa kwa shughuli zangu.
You see this hura.
Eh?
Za kutafuta wanaume wengine wakuletea karo.
Ndio mkuje sasa kuniharibia siku.
Are
Unaniharibia mood.
Ulikuwa
you a hood rat?
Wewe
shughuli.
Are you a hood rat?
usiniongeleshe wewe. Usiniongeleshe wewe.
Unaona vile unavaa?
Usiniongeleshe wewe. Mapasta fake.
Unachukua my wife.
Tunawajua.
You took my wife. I'm telling you the truth.
Tunawajua. Tunawajua nini?
You will pay it.
What? Utafanya?
Wait.
Utafanya?
Wait. Siwezi kupigana, siwezi
Utafanya nini pastor?
Nao
kupigana nawe.
Utafanya nini pastor?
Hakuna kitu
we
Utafanya?
nafanya, hakuna kitu nafanya.
Pastor utafanya?
Natasha sasa sikiza.
Hakuna kitu nafanya.
Ah, muache.
Sikiza,
Hakuna kitu
Hapana pastor nipige.
sikiza.
Pastor utafanya?
nitafanya, lakini utajua tu.
Na hizi Bible zako fake.
Utajua kendafanya.
Bible zako fake.
Wewe ngoja nitakupatia maombi.
Ah! Yeah!
Hiyo ni pepo inacheka.
Maombi.
Imekataa. Na ndio maana unafanya hiyo tabia.
Maombi.
You need to surrender your life wewe kwanza.
Kuna mtu mwombaji kama mimi?
Huyu lazima nikupatie. Unajua kitu kwa nimegundua unakosa kitu inaitwa wokovu.
Ah! Nini? Ah!
Una.
Wokovu my foot.
Na nimeacha na ikiwa nitarudisha.
Wokovu hawa tunaona kila siku kwa news.
Sikiza.
Sikiza, sikiza neno.
Nini?
Wokovu.
Nini?
Mapasta tunaona kila siku kwa social media wamejazwa huko.
Sikiza. Sikiza. Sikiza, si wote.
Natasha, sikiza neno.
Si wote.
Mascam, mascam.
Sikiza.
Uliza Karo.
Tunawajua.
Uliza Karo.
Tunawajua. Nimuulize nini?
Uliza Karo. Sikiza.
Nimuulize nini?
Wakati ulipatwa na sikiza nikwambie Kenyatta nikwambie.
Niulize Karo nini? Wewe usiniambie wewe, unaniambia nini?
Wakati Smart TV ilitupata.
By the way, pasta hakuna kitu unaweza nia.
Sikiza. Wakati tulipatwa na Smart TV.
Wacha mapasta fake.
Simu yangu sikiza.
Unajifanya hapa na tusuti.
Simu yangu haikuwa na message ya mapenzi.
Tusuti twa nini? Wewe usiniletee wewe. Mumezoea kukula sadaka za watu.
Sikiza.
Si ndio?
Simu yangu iko na simu ya mapenzi
So
Sasa
ya Karo.
unafikiria Karo?
hiyo ndio ulisikia nini
Ah, unafikiria mimi unaweza ni
Ni pepo,
mpaka ukasema
blackmail hivyo venye
sinaona inazuia.
utenganishe?
unamezoea?
Eh.
Shindo katika jina la Yesu.
Pepo inazuia. Haitaki kusikia injili,
Kubali usikize neno na
Nyinyi ndio mtashindwa.
haitaki neno, haitaki
Nyinyi ndio mnashindwa.
ukifuata neno,
wokovu, haitaki chochote.
Nyinyi ndio mtashindwa.
Kuchukua
ukifuata Mungu
Nyinyi ndio
mabibi za
nini Natasha,
mtashindwa.
watu ukipeleka kwa
shida zote
Nyinyi ndio mtashindwa.
ndugu zako.
zitakuisha.
Chukua wengine umpelekee.
Nyinyi ndio mtashindwa.
Wachana na mambo ya wanaume wenyewe, wachana na mambo ya wanaume wenyewe,
Bure kabisa.
Nyinyi ndio mtashindwa.
Wachana
na Mungu
Hakuna
na mabwana za
atakupea wako.
mwanaume wa mtu,
watu.
Mungu atakupea wako.
hakuna mwanaume wa mtu. Kwa hii dunia hakuna mwanaume wa mtu. Hata wewe pastor najua uko na masaidi chick.
Ah, kumbe ndio pepo.
Najua.
Kumbe ndio pepo sasa nitakukamata.
Eh, hii ndio
Hata wewe najua uko na masaidi chick.
Leo nakukamata kwa jina la Yesu.
pepo.
Hata wewe unaona hiyo simu yako, hata wewe peana huko.
Naangusha. Kwanza yangu nilisomwa.
Ifanyiwe.
Yangu nilisomwa haina.
Ifanyiwe haina nini?
Ya Karo, sikiza, ya Karo, sikiza.
Ukosi masaidi chicks. Mapasta tunawajua.
Ya Karo ilipatikana jina yako.
Mapasta tunawajua.
Umekula bajeti yangu yenye ingeenda kwa dada yako.
Tunawajua.
How full are you?
Mnafanya ati muite Natasha, muite Natasha.
How full are you? Kumbe unanona na chakula cha umalaya.
Eh? Muite Natasha akuje hapa.
Useless.
Ni kukosa
Useless.
Mumwestie time. Juu ya mambo hazina
Useless.
kutosheleka, ni
akili.
Hauna sehemu kwa hii dunia.
ile nini,
Ah.
Nothing you are doing.
Wewe ni nani? Wewe ni nani uniambie niokoke nini?
Okoka, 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 okoka by force by fire.
Naokoka nini? Naokoka nini?
in Jesus name.
Okoka.
Hey, hey, hey.
Okoka. Kubali Yesu uokolewe. Kubali Yesu upone ndoa.
Hiyo ni hiyo kenye inacheka.
Kubali Yesu upate Bwana. Kubali Yesu uishi maisha mazuri.
Pasta, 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 acha nikwambie, mimi ndio naweza kuwekelea hii mikono hivi
Yes,
Hey! Ya umalaya.
uokoke, sio wewe.
hiyo kumwekelea
Wewe hakuna kitu unaweza
Wewe
kuisa maneno
ati
angalia, ona.
ame
Wewe ona.
hizi nini umebeba kwa hii bagi yako?
Gani? Hii ni Biblia, Biblia na simu.
Hizo nini umebeba? Biblia gani? Biblia gani umebeba?
Kuja angalia Biblia na simu.
Biblia gani umebeba? Tunawajua, tunawajua.
Wewe ngoja, wewe ndio ungeniambia.
Hii ni biashara, hii ni biashara.
Wewe ndio ungeniambia umebeba nini?
Hizi ni vitu zangu za kazi na makeup zangu.
Za kubadilisha. Hii tunaitanga, unajua vile inaitwanga?
Mimi ni baby girl.
Show me where to sleep. Hii inaitwanga show me where to sleep.
Mimi ni baby girl. Pastor.
Yani after you will change. I know you.
Pastor, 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 pastor fake.
After that you will change clothes. Look the way you are wearing, then you are saying at what, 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 what.
Pastor, Bwana asifiwe.
I'm wearing what?
Amen.
Bwana asifiwe.
I'm wearing what?
Amina.
Huyu lazima aongee ukweli.
Hii nime
Asipoongea ukweli atajua.
haki na akiongea ukweli kumsamea na mambo iise.
ukweli gani?
Akisuongee ukweli mambo iishe.
Ukweli gani?
Usipoongea ukweli utatembelewa.
Andi ongea ukweli mambo iishe.
Lazima tuambie. Yes.
Wewe unajua nini?
Mimi najua simu yako ilipatikana na messages.
Ehe.
Si,
Ukiambia Natasha, mimi nilisoma.
Ehe. Nani alisoma? Alafu mwambie.
Ukiambia
Wewe ni nani by the
Karo.
Karo, sikiza niongee.
way?
Akiambia Karo nini?
Ukiambia Karo ati ukienda kwa ango lazima uniambie.
Lazima utaona.
Usiende kama haujaniambia. Yes.
Seriously.
Utajua ni mimi ndo niliconnect.
Akaongezea kitu ingine.
Sema hiyo kitu.
Akasema huyo mzee tunataka tumumalize. Wewe unalilia hapo na mimi niko na title zake ngapi?
Imagine you are real brother.
Mbili. What is that?
Acha niongee nimalize.
Toka nitoke.
Kumbe mlikuwa mnaniitia watu wa Royalties.
Sikiza.
Amekulea
Hawa ndio wanaharibu nyumba za
Kwanza
kutoka ukiwa
watu.
uko kwa
mdogo.
Hawa ndio wanaharibu nyumba za watu hawa.
media. Jua hivyo hivyo uko kwa media.
Sikiza,
Kwa media gani?
Natasha,
akaongezea
Siogopi, siogopi media,
hakuna kitu unakosanga.
Utaonekana bure kabisa.
siogopi. Kwani media ni nini?
Hakuna kitu unakosanga.
Media ni nini?
akaongezea mama, sikiza.
Sikia, sikia.
Media ni nini?
Ndio hiyo brother yako.
Media ni nini?
Ndio mnamaliza.
Sikia.
Sikiza mama,
Akaongezea nini?
Sasa mnataka aje? Mnataka aje juu sisemi?
sikiza.
Ukaongezea nini?
Sikizia.
Mnataka aje?
Akaongezea point, wanataka wamalize mzee wako ama Karo akimiti na yeye akuwa ana rekodi video.
Video yote na Karo amerecord kadhaa.
Karo akasema ndo aenda amtishie.
Na hizo video ni za nini?
Aenda zile sasa kama mzee ako na Karo pale wakijibamba kidogo wakioka kwa bafu, Karo ana rekodi akisema mpenzi wangu nakupenda.
Wamtishie. Alafu
Sasa ndaenda atishie nani?
bwana yako ndiye atoe mali alafu
Aitishie bwana ndo waitishe pesa huyu. Saizi unasema hapa wewe hujui kitu kinaendelea.
Ndio asisemwe.
Sasa mnataka aje?
Nayo because nimejua kwa
Sasa leta simu yako.
Sasa mnataka aje?
Unasema haijulikani.
mizizi hakuna vile alikuwa nataka ifanyike, itafanyika. Jue nimeanza, nimejua
Na mkikosa hiyo mambo yote
Tuko na pastor
mizizi.
mnasemea hapo.
hapa.
Nimejua mizizi.
Yeah.
Wewe umeenda ukaangalia kwa nyumba kuna hizo document.
Na hata vile umekaa, bwana yako ashaikaa nje hivyo.
Hakuna hata moja. Hata wacha hata kusema simu
Kama uliuza mali yako bwanako,
Alafu
hajawahi ananipigia hata akienda
sema ukweli. Wacha kuwekelea watu.
Akasema aje?
kazi nje lazima nipigie simu
Wacha kuwekelea watu.
Kwa point ati
aniambie nimechelewa, nimefika mahali fulani.
akaambia Karo achunge wasiaijua mtoto ni wa nani?
Wake
Wa bwana ya huyu. Akaambia Karo chunga
asiwahi jua,
Hey,
asiwahi jua.
akijua huyo pastor akijua italeta shi.
Akasema italeta shida.
Jesus.
So sasa imeleta
Wewe ndio ulisema, sio sisi.
Ndio maneno nilikuwa
shida sasa.
We are not there.
naitiwa hapa.
Wa huyu
Sasa imeleta shida.
I wish nilijua hiyo ndio unaniitia hapa.
Haya, kunywa maji yako umalize sasa.
I wish hiyo ndio nilijua, hiyo ndio
Nimekuita
Kunywa maji.
unaniitia. Na nilijua tu, na nilijua tu, nilijua tu nitakiangi
kukukomboa utoke kwa hiyo mambo
heshimu
mazuri, nilijua tu nitakiangi mazuri,
dhambi kama hizo utoke kwayo Natasha tu
bibi ya ndugu yako.
nilijua tu
tafadhali.
Heshimu bibi ya ndugu yako, bibi ya ndugu yako
unitakiangi mazuri.
Kuwa
Nilijua.
unaendea.
na manners, kuwa na manners na heshima,
Ona huyu. Si bibi ya ndugu yako unakulia.
Na wewe ni heshima gani unaongelelea?
Si uheshimu bibi ya ndugu yako hata.
kuwa na heshima, kuwa na
Ni heshima gani unaongelelea wewe?
Umekataa kuheshimu pastor, umekataa
heshima.
Unaongelelea heshima gani?
kuheshimu bwana, umekataa kuheshimu hata bibi ya ndugu yako. Who are you? Are you a devil?
You are nothing.
Are you a devil?
Na heshimu pasta wa gani?
What do you want to us?
Si pasta mgani na heshimu?
What do you want in my marriage?
Wewe uko na nini?
What do you want in my marriage?
Nini uko nayo wewe?
What do you want in my marriage?
Nini uko nayo wewe?
What do you want in Karo? Unataka nini ya Karo?
Wanaweza kuchukua nikuweke kwangu nikulishe.
Let me tell you, let me tell you. You will fetch water.
Naweza kuchukua wewe na familia yako nikuweke kwangu nikulishe wewe.
Maji, maji utachota.
Ati pasta, pasta fake.
Maji utachota.
Pasta, pasta fake.
Unajua vitu za
Pasta, pasta fake.
Pepo imekataa maombi na
unajua vitu za
Pasta my
wokovu.
usetani zinaisanga
Ni kuharibu tu ndoa za watu.
Imekataa maombi gani?
bure, zinaisanga hivyo.
Siku hizi tunajua mambo ya mapasta.
Imagine mwanamke anatembea na miguu mbili anakuja kwangu hivi.
So usiringe na kenye uko nayo na ni ya kuomba, ya kupewa, ya kunyang'anyana.
Anaingia anakula, anachukua bibi yangu anapelekea ndugu yake.
Pasta, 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 be a man.
Common sense ndio hauna. Listen, listen, fanya hivi, fanya hivi.
Wacha mdomo, be a man. Wacha hiyo mdomo uko nayo kubwa.
Tingisha kichwa yako hivi, tingisha kichwa.
Umeshinda na familia yako unakuja kuwekelea watu.
Hiyo kichwa iko na uji ama iko na maji ama iko na akili. Ona vile unakaa hata kichwa.
Wewe ndio uko na akili.
Okoka, okoka.
Wewe ndio uko na akili.
Okoka ukae mzuri.
Wewe ndio uko na akili, pasta.
Ona vile mama anakaa vizuri shemeji yako.
Mtu ako na akili, kiatu inakaa hivi.
Ah, angalia, sikiza. Eh.
Uko na akili, kiatu inakaa hivyo. Ndio maana bibi yako anakutoroka.
Angalia.
Kama ametoroka, ndio maana anakutoroka.
Eh. Aya. Angalia huyu mama na wewe. Mnaingiana. Hata nakaa msichana mzuri kushinda na wewe, yeye
Nini?
Na yeye ni kama mtoto wangu.
ni mama kwako. Ona vile unakaa. Toka okoka.
Huyu sasa.
Huyu ni kama mtoto wangu.
Halafu na anakuonyesha vidole.
Huyu mwenye ameparara hivi. Ndio maana ako na pesa na ameparara.
Huyu hawezi faulu. Anakuonyesha vidole hivi.
Natasha, mi naona kama
Juu hii ni hypocrite. Hii ni nyoka hii. Hii ni nyoka.
unatumianga hizi ndawa, mandawa zinatumiwa.
Natumianga nini?
Unatumianga juu sikukujua hivyo hata hey, surely nikuambie ya kwamba hizo zitakupeleka vibaya na utaishi maisha mazuri, maisha mazuri utakaa.
Kama natumia ufanye. Kama natumia ufanye. Wewe wacha, wewe unanipea advice kama nani? Wewe ni mama yangu. Wewe ni mama yangu, unipea advice.
Sasa juu aya, juu laini moja imejulikana, juu laini moja imejulikana ya ile pesa ulikuwa unapata.
Usini advice mimi. Enda uka advice pastor na jamii yake.
Sasa utaenda utafanya aje?
Advice pastor na jamii yake.
Muulize sasa ataenda kwa mwingine mgani?
Mimi msini advice.
Utaenda wapi?
Muulize ataenda kuchukua bibi wa gani ndio peane.
Mimi msini advice.
Juu sasa Karo
Mweke advice zenu.
utamdanganya tena, utamdanganya tena,
Yaani unaona Karo ni mrembo, unachukua juu Karo ni
Nadanganya Karo kwani ni mtoto?
unachukua
mrembo,
Karo ni mtoto.
juu ni
Mtu
urembo wake.
mrembo.
ako na ID.
Sikiza.
Unajua aliona yeye si mrembo kama Karo.
Mtu ako na ID.
Tunajua ni wivu.
Sasa kaona juu yeye si mrembo kama Karo, wacha tumie Karo.
Wivu. Anamharibu, si ndio?
Hiyo ni vibaya. Mtoto ya sistako.
Hey.
Unaona sura za unaharibu yako.
Nilijua tu kuna kitu.
Ai, hata aibu hakuna. Ah.
Nilijua tu kuna kitu. Yaani wewe umeona ukaharibu
Ndio hata heshima.
Sua.
pia kwa pasta, si ndio?
Huyu ndio unaita shemeji.
Ati?
Eh.
Ati nini?
Sijui.
Huyu ndio unaita shemeji.
Sijui.
Sijakusikia.
Sijui.
Okay.
Huyu ndio unaita shemeji.
Kweli, na nimemlea akakuwa mpaka mahali yako sahi.
Shemeji gani? Umelea nani? Ni Mungu amenifikisha mahali nimefika.
Mungu mgani?
Ndiyo sikatai Mungu through
Unajua Mungu?
Ni Mungu.
somebody else.
Mi najua Mungu.
Through somebody.
Kwa njia gani?
Mungu
Mi najua Mungu.
Kwa njia gani?
aletangi
Na
Tuambie.
kutoka juu,
najua maombi, najua kuomba.
Kwa njia gani? Tuambie vile unamjua.
anatumia mtu ama anakutumia na njia ingine.
Nyinyi mnajifanyanga mnajua Mungu juu ya kuvaa suti.
Wewe ndio ule pepo Paulo aliokoa.
Kuvaa suti si kujua Mungu.
Mama, piga magoti.
Kuvaa suti sio nikupigia magoti wewe binadamu.
Piga magoti. Si mimi, pigia Mungu, pigia Mungu.
Juu umenicommand nipige.
Pigia Mungu magoti.
Mimi unicommand nipige magoti?
Pigia Mungu magoti.
Never.
Okay.
Never.
Hiyo pepo utaishika. Lazima uokoke.
Napiga magoti kwangu.
Ndio usiende tena kuchukua bibi ya mtu upelekee tena mtu.
Na kwa kanisa. Lakini
Ndio maana
Ndio
sio mbele zako tujua
anapenda.
tunataka tuokoe huyu mama bwana.
umenicommand.
Unaona?
Huyu mtu ataharibu dunia huyu.
Uniokoe nini?
Nguo nyingi zake ni za black.
Umeokoa wangapi wewe?
Si ni black heart.
Ni kama
Umeokoa wangapi?
Hii
kuna mahali anaendanga.
ana kwani unakuwa nini
Umeokoa wangapi wewe?
Hui.
moyo nyeusi?
Pasta, na unaongea hapa, unaongea aje pasta?
Yes, maana kuna pepo lazima iondolewe.
Unaongea aje pasta? Pepo gani?
Na
Kama hii.
Wewe ndio uko na pepo.
inakemewa na
Sikiza.
Pasta,
inakomandiwa by force by
Kama hii.
wewe ndio uko na pepo.
Sikiza.
fire in Jesus name.
Pasta, wewe ndio uko na pepo.
Sikiza. Utawacha hiyo tabia. Wacha nikuahidi.
Pasta, wewe ndio uko na pepo. Bagi ni ya nini?
Wacha sikiza, wacha nikuahidi.
Bagi ni ya nini pasta?
Hii ni ya Biblia.
Hii ndio iko na mapepo hii.
Ni ya Biblia. Wacha nikuahidi.
Mapepo umejaza hapa. Na mafuta mnauzia watu.
Hiyo tabia utawacha. Hiyo tabia utawacha.
Tabia gani? Tabia gani?
Weka macho.
Tabia gani wewe?
Utajua umekutana na mwingine.
Wewe ni nani wewe?
Sijawahi kukufanyia kitu.
Unajua huyu ni wa nyumbani, utatoka nje.
Umekuja sasa.
Utaenda.
Unajua Charity begin at home.
Umekuja
Utaenda.
Sasa utatoka nje na
sasa unajifanya umefika, si ndio?
Imagine ati anachukua Karo anapelekea
wewe utachomwa wewe. Juu kama unaona
Umedanganyiliwa na huyu, umedanganyiliwa na huyu.
bwanako. Huyu mtu ni mzuri.
ona, unajua kama ingekuwa mtu
Mkuje muharibie Natasha jina.
Eh?
mwingine wa nje, saa hii angekuwa hapa chini.
Eh?
Si ndio?
Sasa ni sababu tunajua hii ni familia.
Ndio hata tuifanye wewe ni wetu.
That's why we are talking to Tunakuongelesha peacefully.
Mmeshirikiana na huyu. Yaani hapo ndio mmefikisha Chuki yenu. Chuki mmefikisha hapo, si ndio?
Lakini hauioni na usitaki kusikia.
Hapo ndio mmefikisha chuki.
Kuulizwa usemi unakataa, unaruka juu.
Eh? Hivyo ndivyo nachukiwa mimi, si ndio?
Unachukiwa na nani?
Unachukiwa na nani?
Mmefikisha hapo chuki yenu.
Unachukiwa na nani? Umeshawahi tendewa kitendo mbaya?
Mmepangana nyinyi.
Kubali, sema yenyewe nimemess.
Si ukubali.
Sasa mbona uruke na unajua?
Siwezi kubali kitu sijafanya.
Na Kara kikuja hapa sema ni wewe.
Siwezi kubali kitu sijafanya.
Ah, na Kara kuja sema ni wewe.
Si akuje.
Ah, akikuja seme.
Ah, mwambieni akuje.
Umeulizwa useme.
Wewe sema utakubali, akisema ni wewe utasema anadanganya.
Si ujibu hiyo swali.
Sitakubali, sitakubali.
Kumaanisha unakataa, lakini ulifanya.
Sitakubali.
Na unakataa ukijua.
Sijafanya, hakuna kitu nimefanya.
Unajua nikwambie kuna verse kwa Biblia moja.
Basi gani?
Sikiza nikwambie.
Usiniambie mimi mambo ya basi pasta.
Sikiza.
Usiniambie, sitaki kusikia.
Sikiza, sikiza wewe.
Sitaki kusikia.
Sikiza wewe.
Mimi najua Mungu kivyangu.
Mtu mbaya ni yule mwenye anajua anafanya ni wrong.
Najua Mungu kivyangu.
Sikiza.
Sio utanifundisha kujua Mungu wewe.
Sikiza. Sikufundishe ujue Mungu. Hata sina faida.
Usinifundishe kujua Mungu.
Wewe utajua Mungu nisaidie na nini?
Mbona unasikia uchungu
Sikiza. Mtu
Wewe
ukitojiwa Mungu
mbaya.
unaenda ukiharibia watu majina na
hivyo?
Sikiza dada. We dada sikiza.
unajiita pastor.
Una kiburi hata
Nasikiza nini?
Sikiza tu, mpe nafasi,
usikizangi.
Nasikiza nini?
mpe just 2 minutes akwambie.
Nakusikiza nini?
Yaani hata kusikia sikii, hata ambiwi.
Mimi nisikiza mtu kama huyu, huyu. Mimi sasa wewe sasa.
Ambiriki.
To enda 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 ukutikana upatie niko mbele.
Mimi sasa nikusikize wewe. Wewe sasa. Wewe sasa.
Na usifurahie mtu wa
Lakini sikuone kwangu.
Kwako kufanya nini?
Mungu, usifurahie mtu wa Mungu kukufanyia hivi.
Atufanye nini unakula kwangu kila wakati nikupate.
Nikujie nini kwako pastor?
Kuja venye unakujanga.
Wewe mwenye hauna hata kitu unategemea sadaka.
Sikiza. Wewe
Si ulikuwa naenda wakati ulikuwa naenda
Unategemea sadaka wewe.
na wakati unakuja unakula na
kutafuta Karo?
Alafu nikuje kwako kuomba nini?
unakulanga kwa nini? Kwa nini unachukuanga?
Kuomba afadhali hata kwa brother yangu, lakini kwako kuchukua nini?
Ngoja. Kwa nini unachukuanga? Kwa nini unachukuanga? Kwa nini unachukuanga hiyo budget?
Kwa ile shopping
Hiyo budget inaenda kwako ni mjinga.
Kazi budget
anafanyiwa
Hiyo budget nilimpea
gani?
apeleke, ile shopping
Shopping gani?
akakupelekea ni ujinga.
ile shopping anafanyiangwa
Wewe ndio unanionea.
Mimi nafanyanga biashara zangu.
Unaniona kwa chakula changu alafu naongea.
Mimi nafanyanga biashara zangu mimi.
Mimi nifanye nini? Mimi nichukue.
Nafanyanga biashara zangu mimi.
Na una biashara gani?
Mimi nafanyanga biashara zangu.
Ya wanaume.
Hata
Ya kupeana wanawake.
za kuuza
kama ni za wanawake ama ni za nini, mimi
Sasa ni
wanawake, za kuuza wasichana,
nafanyanga biashara zangu.
sasa ni yako.
hata si wanawake, za
Hiyo ni biashara yako.
Mumeniita hapa mjue hustle yangu.
kuuza wasichana.
Sema anafanya biashara ya shetani ameniandika.
Ah ah, mumeniita hapa mjue nini zangu,
Na hiyo
Sema shetani ameniandika nifanye kazi.
hustle zangu.
tunaikemea leo, iishe na ishe na ishe na ishe in Jesus name.
Wewe umeandikwa na pasta. Wewe ndio umeandikwa na shetani.
Yaani nikuulize,
Wewe ndio umeandikwa na shetani wewe.
Hiyo mapepo kama hiyo
yaani huyu anachukua tu bibi.
Mimi siwezi kubali
in Jesus name
Huyu mwanamke
kitu sijafanya.
tunaikemea.
anachukua bibi yangu anapea ndugu bwanako.
Imagine, imagine
Fanyeni aje?
Tena umri penye tena
that.
Fanyeni aje?
makosa nimekosa ndio hii.
Hebu ni wa advice.
Umri yangu ni kubwa sana.
Hebu ni wa advice. Hebu ni wa advice.
Umri yangu ni kubwa kuchukua msichana kama Karo
Hebu niwaambie, nisikizeni
Imagine.
umpatie.
niwaambie, nisikizeni niwaambie.
How useless are you?
Mahali wewe mama na pasta mmeshirikana mkapeleka brother yangu. Ndio maana mnasema mjui mahali yako.
Peleka wapi?
Mtoe saa hii. Kama mmetoa kafara, na nilijua tu.
Peleka wapi?
Oh, umesikia anajua mambo ya
Ya nini?
Nilijua tu.
kafara. Na ndio nimekwambia huyu
Nilijua tu. Kama umekuja hapa kuniambia ati najua mahali
mtoto
Wachana
bwana wako wako.
sijui mpaka
shetani, wachana naye, usiongee naye.
Mimi siwezi jua mahali
na nguo zake nyingi ni black.
Una argue yeye nini huyu?
bwana wako wako.
Huyu hey.
Hakuna haja kugombana mtu, wachana naye. Una argue yeye nini?
Sikupenda kwako Natasha.
Let her be. Why are you arguing with the devil?
Sikupenda kwako. Wewe unavaa maombi mingi sana.
You yourself, you are the devil.
Why are you arguing with the devil?
Wewe ndiye devil mwenyewe.
Outlooking. You can see a devil how our devil is working.
Wewe ndio devil mwenyewe. Wewe ndio devil mwenyewe.
She's denying what she's doing. Ati unasikia?
Unavaa nguo za white unajifanya malaika.
Unasikia? Mimi. Na ni yeye maandiko hata message namsoma.
Ona vile una behave kama mwanamke.
Mbona kataa? Mbona unakataa?
Ati pastor.
Mbona unakataa ukweli?
Pastor. Pastor my foot.
Mbona unakataa ukweli?
Ukweli gani?
Atakuja Karo. Tunampigia.
Si na si akuje.
Karo tunampigia.
Si akuje.
Na wewe
Kwani namuogopa? Kwani akuje tu.
Karo akikuja seme ndio kweli ndio huyu.
Akuje. Sisema tu ni wasaidi chiki unataka kukaa na wao, ndio maana unataka kuharibu boma yako.
Unasikia? Ya nini? Ya nini? Wewe hujui?
Alafu unalaumu Natasha.
Wewe hujui vile nimelia? Hujui vile nimelia?
Unalaumu Natasha, unalia nini?
Sasa ni wiki ngapi sioni Karo?
Umelia nini?
Sababu ya hiki kitu ni wiki ngapi?
Hujalia bado. Bado hujalia.
Ni kama anajua mahali Karo ako.
Sasa najua kwani atakosa kujua huyu?
Na nilijua tu itaisha kwa machozi.
Mama, acha nikueleze. Mama, hii vita huwezi. Hii vita huwezi. Patrick, kuna mambo ya kuongea na wewe?
Mambo ya kumwambia, ai huyu huwezi mwambia kitu.
Abiriki.
Huyu naambia nini bwana? Mtu amekataa, anagombana, anaongea kinyume, ana complain, anaingia mpaka anasema vile mimi ni mbaya na anakulanga kwangu, anasema vile mimi nahubiri shetani.
Wewe nani?
Sasa huyu ni mtu nitamwambia nini?
Si ukubali tu uombewe.
Nakulanga kwako. Nakulanga kwako.
Nani?
Nitamwambia nini huyu?
Pastor muombee tu.
Usiniombewe.
Nakupea tu kidogo dakika mbili tatu muombee. Sababu hapa wewe usipoombewa wewe umechaza. Umesema unavaa black.
Wewe ndio unafaa, kwani wewe una black?
Umesema
Una
Yaani ile
kwamba
black?
pepo isikiangi.
Wewe una black?
Unaona nimekuruka, nimekugeuka.
Wewe una black?
Unasikia? Sasa huyu niambie nitampigia magoti ili nimuombe.
Mimi siwezi ombewa na binadamu.
Huyu ndio ulikuwa unasema alifunguliwa biashara.
Anakula
Biashara.
Patrick.
Anafunguliwa na nguza, anafunguliwa na hata sasa hii
anakula nyumba huyu bwana.
Hey.
Anakula nyumba huyu mama za wadanganya.
nimemuuliza.
Mimi nimeomba mpaka nimechoka.
Anakula nyumba yote. Okay.
Anakula nyumba huyu mama anamaliza.
Okay, my people.
Mimi amemaliza yangu ndio sikatai.
My people.
Ndoa yangu ameimaliza.
Patrick.
Si umeona ameimaliza?
Oh, watu wanaharibu mandoa zao, wanalaumu watu.
Si umeona amevunja ndoa?
Watu wanaharibu ndoa zao, wanalaumu watu.
Dokta, si umeona huyu mwanamke amemaliza ndoa yangu?
Hey, hey. Woo!
My people.
Eh.
Nataka tufanye hivi. Nataka ku Patrick. According to you, ni mama amekuwa conversation na huyu.
Nilikuwa naomba tu madam. Wewe. Mama, enda ukae pale. Enda. Enda ukae pale. Mama wacha mama sikurelease, Natasha songa hapa. Haya, kama wewe usongi sisi tutasonga penye huko. Patrick songa hapa.
Tumeitwa kutumikia.
Sisi
Huyu
Huwezi ogopa.
hatuogopi.
We need to change you.
asinikaribie huyu. Sasa nisinikaribie.
Wewe tunajua wewe ukifanya dhambi huwezi kaa na pastor.
Ni ngumu wewe utaka.